Mtazamaji wa Kajenjere TV, muda mfupi kutoka sasa tutakwenda kushuhudia mchezo wa ligi kuu ya NBC Premier League kati ya wenyeji wa mchezo huu Simba Sports dhidi ya wakatamiwa kutoka Morogoro Mtibwa Sugar. Hii ni Kajenjere TV na mimi jina langu naitwa Rashid Kazim. Sisi tupo hapa kwa ajili ya kukuletea kila kitakachojiri, lakini kwa sasa tutakwenda kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza, lakini baada ya dakika 90 nitarudi kwa ajili ya kukupa kile ambacho kimetokea uwanjani baada ya mpira kumalizika. Niko na shabiki wa Simba ambaye yeye pia anatoa tathmini ya mchezo baada ya mazungumzo haya, lakini pia tutamtafuta mpira utakapokwisha. Kaka, mambo vipi?
Safi, mambo poa, mambo safi, tuko salama, tumefika katika uwanja wa Azam.
Na mnaona umetupia jezi yako ya Msimbazi kama kawaida.
Nimetupia jezi ya Msimbazi na kofia yangu lete mzungu, unaiona hapa imetulia. Popote ilipo Simba sisi tupo.
Popote lipo Simba?
Sisi tupo.
Sawa. Mwenendo wa timu yako kwanza unauonaje? Yaani unalizishwa nao?
Mwenendo wa timu yetu sio mzuri kama hivi unavyoona, mpaka nafasi ya pili tunaitafuta kwa tochi. Kwa maana hiyo sisi msimu huu nafikiri kidogo tumeshayumba, lakini kuyumba kwetu tunaitafuta nafasi ya pili kama hivi unavyoona. Leo tunakumbana na Mtibwa. Mtibwa karibuni anashuka daraja. Hii mechi ni ngumu, sio kama watu wanavyotegemea. Kwa maana hiyo hii mechi kwetu tunaiona kama yani ni ngumu kwa kweli, tunacheza hii mechi. Kama unakumbuka mechi tumetoka kucheza huko Namungo, mpaka kwenye dakika 90 watu wanasawazisha goli, tuko Namungo kule. Leo tunaingia tena kwa pressure. Tuko hapa tunacheza na Mtibwa. Kabla siku mbili zilizopita tushacheza na Namungo, leo siku ya tatu tunacheza na Mtibwa. Wewe uoni bantu tu bantu hiyo tunacheza game. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu sana. Ila Mungu atatujalia tutashinda.
Nikisema nikupe nafasi ya kujigeuza pweza, yani utupe matokeo. Wewe hapa saizi umebeba matokeo ya goli ngapi kwa ngapi?
Yaani sisi hatuna kitu chochote tunachokitafuta leo. Sisi tunatafuta, tunamwambia Mgunda apange vijana wa kukimbiza kwa spidi, matokeo tutayapata kuanzia goli 2 kwenda mbele.
Kwanza goli mbili kwenda mbele. Kwa mwenendo wa timu yako kwa sasa, mfano ikatokea mtu yuko serious kabisa anakuelekeza kwamba bwana, mimi naweka nyumba na wewe toa nyumba yako. Kiu serious kabisa, yani serious kabisa, tusainiane hapa. Wewe weka nyumba, mimi nitoe nyumba yangu. Mechi ya leo Simba dhidi ya Mtibwa. Weka nyumba na mimi naweka nyumba. Serious kabisa, yani tunaandikiana saini kila kitu. Unatoa nyumba?
Mimi sitoi nyumba kutokana na mwendo wa timu yetu.
Kwa nini? Utoe nyumba?
Sitoi nyumba sababu mwendo wa timu yetu inabadilika badilika kama kinyonga. Unaweza ukatoa nyumba ikaliwa, sababu unaweza tukashinda ukafungwa. Lakini kwa sasa hivi siwezi kutoa nyumba kwa timu yetu kama ya Simba. Kwa sasa hivi jinsi ilivyo mwendo wa kusuasua, sitoi nyumba.
Simba chama kubwa.
Chama kubwa, lakini sio kwa sasa hivi. Sasa hivi tushapotea. Sisi wapenda Simba tunaipenda, ndio tutakuwa nao mpaka mwisho. Ndio tumeipenda wenyewe, tutafanyaje? Lakini nyumba sitoi.
Sawa. Kuna hizi tetesi za baadhi ya wachezaji wenu kutakiwa na wanaweza wakaondoka. Ili wewe kwa upande wako unalionaje? Yani kwamba unahuzunika au unasema bora waende tu?
Si huzuniki, bora waende. Sababu hakuna wanachokifanya, wanalipwa pesa.
Bora waende.
Bora waende, sione wanachokifanya, wanalipwa pesa nyingi. Baadaye wanatufanyia utumbo, kujituma wajitumi, mpaka wale ndio waliosababisha mpaka tumefikia hapa. Nafasi ya pili tunaitafuta kwa tochi. Kwa hiyo uongozi wangu kama unaamua uamue, kama kuwatoa na watoa baadhi ya wachezaji wawatoe, tuanze upya. Si umeelewa? Tuanze upya.
Kwa hiyo waondoke.
Waondoke tu.
Hawa kina Jobe, Freddy.
Sijui uongozi utaamua wakati wachezaji ambao wanaona hawafai waondoke. Tuanze upya.
Sawa, vipi kuhusu Mwamba Lusaka? Wewe kama wewe abakia au na yeye hata kienda sawa?
Hata akienda sawa tu.
Chama lakini
Hata akienda sawa tu. Yaani mpaka ukishaona mpaka ukiona sisi wapenzi wa Simba na Chama tumefikia hapa tunasema Chama hata akienda sawa aende. Sababu msimu wangapi Chama yupo tunakosa ubingwa?
lakini nasema tunamzungumzia Clatous Chama.
Ndio msimu sasa hivi wa tatu tunakosa ubingwa, Chama si yupo. Sasa ana msaada gani? Au ana msaada gani? Aende tu, au wachezaji wengine watakaokatwa waende, tuanze kutengeneza timu Simba nyingine ya msimu ujao.
Sawa, maswali yangu machache ya mwisho, kama ni kweli utasema kweli, kama sio kweli utasema kweli. Ni kweli kwamba mwenendo mbovu wa Simba chanzo ni uongozi?
Sio uongozi, ni wenyewe tu wachezaji kukosa kujituma. Kwani uongozi wanawalipa wachezaji mshahara?
Kwa hiyo matokeo mabaya na kipindi kibaya ambacho Simba kama timu mmekipitia, chanzo ni, kwa hiyo chanzo ni wachezaji. Kwa hiyo ni kweli chanzo ni wachezaji.
Wachezaji hawajitumi ufasavyo. Uone wachezaji wa Yanga wanavyojituma.
Hata wacheze na ndondo, wachezaji wa Yanga wanajituma, wachezaji wetu hawajitumi.
Kumekuwa na kauli za baadhi ya mashabiki wanasema sisi kama mashabiki maneno yetu, kauli zetu sisi zinapuuzwa, na ukiangalia shabiki ni anatajwa ni mchezaji wa 12 kwa maana ya kwamba ana umuhimu pia. Ni kweli sio kweli?
Zinapuuzwa, kuna nyingine zinafanywa kazi.
Kuna zingine zinapuuzwa, zingine
wanafanyia kazi viongozi.
Lakini zipo zinazopuuzwa.
Zipo zinazopuuzwa na zipo zinazofanywa kazi.
Kuna ukweli wowote kwamba kuna baadhi ya nyinyi mashabiki kindakindaki wengine ni siku hizi kuna kitu kinaitwa machawa?
Sasa hivyo vitu kila mtu katika dunia hii ambayo kuna wengine uongozi wanaokubali, kuna wengine uongozi hawaukubali. Kwa hiyo wale wanaokubali uongozi ndio wanaoitwa machawa. Wapo, mimi nasikia sikia kwa hivyo habari wanaitwa machawa machawa.
Lakini wewe unavyoona tunapozungumzia kwamba kama unavyosema kuna wengine wanaokubali uongozi, wengine hawakubali. Sisi tunatakiwa tuwe kitu kimoja mpaka inatokea kuna wengine wanakubali uongozi, wengine hawakubali. Wewe unavyohisi shida ni nini mpaka uongozi watu wagawanyike? Wengine wakubali uongozi, wengine hawakatae. Yaani sisi mashabiki tugawanyike, wengine wakubali, wengine hawakatae. Shida ni nini?
Mtazamo wao, kila mwanachama na mtazamo wake, kila mshabiki ana mtazamo wake. Kuna wanachama wengine wanakubali uongozi, kuna wanachama wengine hawakubali uongozi, ni mtazamo wao. Kadi wamekata wao, kuipenda Simba wameipenda wao. Kwa hiyo wao ndo watajua kinachoamua katika timu yao ni nini. Ila nafikiri watu wengi sana hadi tunagawanyika, hiyo ina mwendo wa timu yetu kufanya vibaya.
Timu sasa hivi amekabidhiwa Guardiola mnene, tunamuita Ramadhani Juma Mgunda, kocha mzawa ambaye CV yake ni nzuri ndani ya Simba, na mara kadhaa Simba ambapo imekuwa ikifanya vibaya timu anapewa yeye. Baada ya timu kukabidhiwa yeye Mgunda, wewe kama shabiki kwanza ulilipokeaje kwanza?
Mgunda kila siku akikabidhiwa timu ya Simba huwa anaifanyia vizuri. Na mimi nahisi kabla kubadilisha badilisha wa makocha, kama timu angebaki nao Mgunda mpaka sasa hivi tungekuwa na mapointi mengi na sasa hivi tungekuwa tunaongoza ligi. Kwanza ni kocha mzuri, kocha mzawa, anaifahamu Simba vizuri. Yaani mimi naona uongozi sasa hivi wamemkabidhi Mgunda timu. Hata mwanzo wa msimu tukianza ligi kuu ya msimu ujao, wamkabidhi Mgunda tu timu, wamuongezee na watu, basi tuwe na kocha mzawa. Hii habari tunaenda kuchukua makocha kutoka Ulaya huko, wanakuja kuchukua tu hela zetu, wanaondoka, wanachukua hela zetu, haifai. Na sisi sasa hivi wa Tanzania tubadilike, tuwaamini wazawa. Iko siku wazawa watatufanyia kitu. Wewe umeona Mamelodi, wana mzawa yule, angalia Mamelodi inavyopiga mpira. Kwa hiyo na sisi tuamini wazawa wetu kama Mgunda vile, tukimwamini sisi atatufanyia kikubwa katika Simba.
Jina lako unaitwa nani?
Hassan Salumu, kwa jina maarufu Lete Mzungu.
Lete Mzungu. Kwa hiyo tunasema Mgunda mitano tena.
Mitano tena ongezwe.
Mgunda?
Mitano tena.
Mimi naitwa Rashid Kasim. Baada ya dakika 90 nitarudi kwa ajili ya kukupa update kwa kile kilichotokea ambapo mchezo utakapomalizika. Sasa hizi unakwenda kuchezwa mchezo wenyeji wa mchezo huu Simba Sports, wao watakuwa wanawakaribisha wakatamiwa kutoka Morogoro. Mimi niko hapa uwanja wa Azam Chamazi Complex na Kajenjere tupo kwa ajili ya kukata kiu yako, kwa sababu tunafahamu mtazamaji unahitaji nini. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Kajenjere TV.